Meneja Walter Harrison, tuambie kikosi cha Yanga kikoje mpaka sasa hivi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ihefu?
Tunamshukuru Mungu kama ambavyo tulizungumza jana baada ya kufika hapa Mbeya, kikosi kimefika salama. Tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho, na kama ambavyo mnajua umbali wa kutoka hapa Mbeya kwenda Mbarali, lakini pia logistic nyingine ambazo ni ngumu kuweza kuzipata kule wilayani Mbarali. Kwa hiyo timu imebeza hapa Mbeya baada ya kufika jana usiku, na tunafanya mazoezi yetu ya mwisho hapa Sokoine kabla ya kesho kwenda Mbarali asubuhi kwa ajili ya mchezo wetu ambao utafanyika jioni. Kwa hiyo kiujumla timu iko vizuri mpaka sasa hivi na hakuna majeruhi yoyote ambayo yameweza kujitokeza so far. So kwa hiyo kikosi kizima ambacho kimetoka Dar es Salaam kiko tayari kabisa kwenda kuweza kuwawakilisha wananchi siku ya kesho.
Tuambie pia kuhusiana na hali ya hewa, tunaona Mbeya kuna kijibaridi fulani hivi, hakuna mchezaji ambaye amempa shida ama kwa upande wa uongozi?
Mpaka sasa hivi hakuna hali yoyote mbaya ambayo imetokea kwa mchezaji au kwa viongozi kutokana na hali ya hewa, kwa sababu kiuhalisia yes, Mbeya kuna baridi, lakini kwa sasa hivi bado haijawa baridi ya kiasi hicho ambacho ingeweza ikawa tatizo. Lakini hatujajua hali ya Mbarali itakuwaje au siku ya kesho itakuwaje, lakini so far we are okay na ndio maana tunaweza kutrain kuendana na hali ya hapa Mbeya, na tuna imani na Mbarali itakuwa hivi. Kama kutakuwa na utofauti wote, hautakuwa mkubwa ambao utaweza kushindwa sisi kuweza kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko vizuri, hali ya hewa si tunaiona ni rafiki. Tunaomba Mwenyezi Mungu tuwe vizuri mpaka kesho na tuweze kwenda kutekeleza majukumu ambayo yametuleta hapa, ambayo ni point 3, na tukiweza kupata la ziada ambalo litakuwa ni la unbeaten ya 50, tutaweza kumshukuru Mungu.
Meneja, unaweza kutushirikisha hali ya maendeleo kwa taarifa za majeruhi ambao mlikuwa nao awali akiwamo Mwamnyeto, Feitoto pamoja na Makambo?
Kwa hali za majeruhi ambao tulikuwa nao, kwa upande wa Feisal anaendelea na mazoezi madogo Dar es Salaam, na tukirudi inshallah atakuwa kwenye hali nzuri ya kuweza kujiunga na timu. Lakini pia kwa Mwamnyeto tuko naye hapa, naye anaendelea pia na physiotherapist kutoka kwa wataalamu wetu wa tiba. Kwa hiyo tuna imani tukirudi Dar es Salaam anaweza akawa kwenye wakati mzuri wa kuweza kurejea kama kila kitu kitaenda sawa. Kwa wengine kama Morrison ambaye alikuwa na shida kidogo ya kiungio kwenye eneo la mguu, na yeye hali yake inaendelea vizuri, tunategemea tukirudi Dar atakuwa sawa. Kwa hiyo in general kwa 90% kwa wote ambao walikuwa wana shida za majeruhi, tuna imani kabisa tukirudi Dar es Salaam watakuwa kwenye wakati mzuri wa kuwa sehemu ya timu kuelekea mchezo wetu ambao utafuata dhidi ya Tanzania Prisons na Namungo ambazo zitakuwa zinafuatana.
Je, mmepata wasaa kwenda kutizama uwanja wa Highland kuona ni rafiki kiasi gani kwa mchezo wa kesho?
Kwa maana ya timu nzima hapana, lakini kama ambavyo unaona hapa kocha msaidizi hayupo, yuko kwenye majukumu ya kwenda kuangalia sehemu ambayo tutaenda kuchezea hapo kesho, kwa maana ya kule Highland Estate Mbarali. Kwa hiyo yeye atakuja na kile ambacho atakuwa amekiona kukiwasilisha kwa kocha mkuu na kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda kuwakabili Ihefu kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo, na tuna imani kwa jinsi ambavyo viwanja vimekuwa, utofauti sio mkubwa sana. Kwa hiyo kwa muda ambao tutapata kesho ya kupata misuli kabla ya mchezo kuanza, nadhani unaweza kuwa ni muda wa kutosha kuweza kufili uwanja na kuwa comfortable kabisa kuweza kufanya yale ambayo tunatakiwa kuyafanya.
Morali ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Morali iko juu sana, tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumekuwa na kundi hili la wachezaji kama ambavyo tulizungumza hapo kabla. Tunajivunia kuwa na kundi hili kwa jinsi ambavyo wanashikana, wanapeana moyo, lakini wanahakikisha kila mmoja anaweza kutekeleza majukumu yake, na mwisho wa siku kama timu tunaweza kupata kile ambacho tumeweza kukidhamiria au tumekiweka kama objective yetu kwa msimu. Kwa hiyo morali iko juu sana kuweza kuhakikisha kwamba tunarejea kwenye uongozi wa ligi, lakini kuna kitu kingine cha ziada ambacho tukikipata tunamshukuru Mungu kwa sababu kitakuwa ni advantage kwetu, ambayo ni unbeaten ya 50. Rekodi hiyo pia tunaiangalia kuweza kuifikia, ingawa sio kipaumbele chetu. Kipaumbele chetu ni kuhakikisha kwamba tunapata point 3 ambazo zitatuweka kwenye mazingira mazuri ya kukaa kwenye uongozi wa ligi na kuweza kutimiza malengo ya timu ambayo ni kuhakikisha tunatetea kombe letu la ligi kuu.
Ikitokea amepata unbeaten ya 50 katika uwanja wa Highland siku ya kesho, kuna shughuli gani ambayo mtaifanya kama vile ambapo tulishuhudia kwa Mkapa zilikatwa keki?
Kwa sasa hivi hakuna chochote ambacho tumekipanga kuweza kukifanya baada ya unbeaten ya 50 kwa sababu tuko ugenini na tuna michezo mingi ambayo inafuatana. Kwa hiyo hata muda wa kuwa Mbeya umekuwa ni mchache sana, na kama ratiba inavyoonyesha, kama ambavyo mnajua, tunarudi Dar es Salaam tarehe 4 dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo right away after match tunarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hatutakuwa na shamra shamra nyingi, lakini na pia tuko ugenini. Tuko ugenini lakini tunajua kwamba tuna supporters wengi sana ambao wako nyuma yetu ambao watatoka kila kona ya nyanda za juu kusini kuja kutupa support, na tutawashukuru kwa wao kuwa sehemu ya historia hiyo, lakini hatutakuwa na shughuli nyingine yoyote ambayo itakuwa special. Kama itakuwepo tutaweza kuwajulisha na tukajumuika kwa pamoja, lakini so far hakuna kilichoandaliwa.
Zungumza na mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga ambao wako kwenye ukanda huu wa nyanda za juu kusini, kwa maana ya mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe ambayo iko karibu, tunawakaribisha sana kuweza kujumuika na sisi siku ya kesho kwenye uwanja wa Highland Estate pale Mbarali kwa ajili ya kuja kuwapa support wananchi na kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuzipata point tatu ambazo tunazihitaji kwa hali na mali. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuweza kutupa support, na sisi tutahakikisha kwamba tutawapa furaha na watakuwa sehemu ya historia ambayo tunaenda kuiweka siku ya kesho, ambayo tunaamini tutaipata ya kupata unbeaten ya 50.
Wanasema ule uwanja ni mgumu sana kwa Mayele kutetema siku ya kesho.
Njoo utashuhudia.
Shukrani.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.